Naam, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ndugu yangu, leo tunaendelea tena na kipindi cha pili katika mwendelezo wa darasa yetu ya jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala, usiri wake na namna ya kupata mafanikio kupitia jina hili la Mwenyezi Mungu. Majina ya Allah yako mengi sana, na Allah akituafikisha insha Allah tutaenda na moja baada ya lingine, lakini leo nitakupa kitu kizito na kikubwa sana ambacho wallahi ni sadaka kikubwa. Tunakuomba uniombee dua kwa Allah Jalla fi ula aweze kunifanyia wepesi katika ulimwengu, naona anifungulie milango ya rehema zake na huruma zake, aniondoshee adhabu za kaburini na siku ya kukata roho, lakini na siku ya Kiyama akatuingize peponi sote, mimi na wewe ndugu yangu, insha Allah, amina ya rabbal alamin. Utachukua jina la Mwenyezi Mungu ya Allah, hii Allah, hili jina la Allah namba yake katika darasa yetu iliyopita tumesema ni namba 66, kwa maana Allah alifu ile ni moja, alafu kuna lam, double lam pale, lamu zile ziko mbili ni 60. Unaona ni 60 kwa maana moja ni 30. Lamu ina uzito wa namba 30 na nyingine 30 60. Ukichanganya ile moja ni 61. Alafu kuna he Allahu, ile he ni namba 5, ukijumlisha ni 66. Sasa itafanyaje kazi katika kuvutia mambo ya riziki, mambo ya mali na riziki katika harakati zako? Na nimesema kwamba nitakupa tu mwanzo, nitakupa tu njia, alafu wewe mwenyewe utapita. Sasa utapita kwa njia hii vile vile unavyotaka wewe. Kwa mfano wewe unafanya kazi ya biashara, unauza vitumbua vyako, biashara hiyo. Mfanya biashara mdogo mdogo maana yake. Sasa utachukua jina lako, utachukua jina lako na jina la hiyo biashara yako. Kwa mfano kama wewe ni mfanyabiashara, utaandika tu mfanyabiashara, mfanyabiashara. Unaona? Ukishachukua jina lako, kwa mfano wewe unaitwa Hamidu, Hamidu, mfano unaitwa Hamidu. Nitatoa mfano kwa upande wa mwanamke mmoja na mwanaume mmoja, kwa sababu tukisema tuwatoe wote sitowamaliza, mko wengi na siwajui mko wangapi. Sasa Hamidu kuna he, he ni namba 8, si ndivyo? He ni namba 8. Haya, sikosei kama sio namba 8, abe jadi hawaz hu ni namba 8 hiyo. Halafu mimu ni namba 40, kwa hiyo tunapata 48. Dali ni namba 4, alafu 4 jumlisha 8 ni 52. Kwa hiyo jina la Hamidu tunapata nambari 52. Hii nambari 52 tunaiweka pembeni. Wewe kazi yako labda ni mfanyabiashara, unaona Tunaandikaje? Atajiru, atajiru, unaona Haya, atajiru pale unapiga mahesabu ile neno tajir au labda alamilu, mfanyakazi, labda alamilu au amilu, amilu, unaona Sasa amilu kuna aini, mimu na lamu. Aini ni namba 70, ni namba 70 aini, kitu kama hicho, ambayo abjad hawaz hutwi kaliman saafas, naona hutwi kalimani, nuni 50, sini 60, alafu aini 70. Kwa hiyo namba 70. Kwa hiyo amilu, alafu na alifu 71, alafu lam 30. Kwa hiyo unapata 91. Unaona Kwa hiyo wewe ni mfanyakazi, 101 itakuwa 101. Haya, utaangalia kwa sababu hapa natoa kichwani, sijaandika. Kwa hiyo kama ni 101, hili neno amilu, amilu kama ni 101, Utachanganya na 51 ya jina la Hamidu. Ukishachanganya utapata idadi, alafu utakuja utachangana, utajumlisha na 66 ya jina la Allah, alafu utapata idadi kubwa. Yani utachukua idadi ya jina lako, vitu simple sana, idadi ya jina lako, idadi ya kazi yako unaifanya, na idadi ya jina la Allah tabaraka wa taala. Kisha ukishavipata, tunakuja kwenye mlolongo wa majina 99 ya Allah. Utakuja utagawanya kwa 99, utagawa kwa 99. Idadi kubwa utakayoipata, kwa mfano baada ya kujumlisha jina lako, jina la kazi yako, alafu na jina hili la Allah tunalolikusudia, basi utakapokuwa wewe umefanyaje? Utakapokuwa wewe umepata jumla kubwa katika hizi namba, utakuja kugawa kwa 99. Subhanallah, utakuja kugawa kwa 66, 66 ambayo ndio nini? Ndio uzito wa jina la Allah, sio 99, hapana, 66. Utagawa kwa 66. Halafu namba utakayoipata baada ya kugawa, sijui kama itakuwa imebaki labda 65 kuja chini, baki 1, 2, 3, ngapi? Utaangalia namba itakayokuwa imebaki. Hiyo namba itakayokuwa imebaki, utakachotakiwa wewe kukifanya, unaenda kuangalia katika majina 99 ni jina gani? Kwa mfano kama ni Ar-Rahman au Al-Ghaniyu au Al-Mughni, majina ya Allah hayo, au Ar-Razzaqu, majina ya Allah hayo. Utakachokifanya wewe, utachukua lile jina hilo jina la hiyo namba uliyoipata katika idadi ya majina 99 ya Allah, utachanganya na kujumlisha na jina hili la Allah, alafu utasoma jina hilo mara ngapi? Utasoma jina hilo mara 99. Hilo jina utalisoma mara 99, hilo ulipata, na ila Allah utalisoma mara 99 kila siku. Au utakuja kusoma kwa idadi hayo majina mawili, utakuja kusoma kwa idadi ya ile jumla ya lile jina lako, jina la ile kazi yako, na jina la na idadi ya jina la Allah, ile idadi kubwa ile. Kama umepata 1000, basi hilo jina la Allah utalitaja mara 1000, alafu hilo jina ambalo umelipata baada ya kugawanya. Nafikiri utakuwa umenielewa. Kisha baada ya hapo utakuwa unataja kwa idadi hiyo kwa muda wa siku 99. Kwa muda wa siku 99. Kwa mfano umepata 1000, basi utakuwa unasoma, kwa mfano umepata ya Mughni, umepata ile labda Mughni au Razaku, utataja ya Razaku, ya Razaku, ya Razaku, ya Razaku. Kama jumla ilikuwa ni 50, 500, utasoma mara 500. Ya Allahu, ya Allahu, ya Allah mara 500 kwa muda usiopungua wa siku 99. Sasa kwa pamoja hapo chini unaweza usiweze, utafanyaje? Unajiwekea tu. Kuna vipindi vitatu, kipindi cha asubuhi, mchana na jioni. Unaweza ukaigawa mara tatu, kama ni 50 ile. Kama ni 50 gawa kwa tatu, idadi utakayopata unaweza ukasoma kama ni mara 200 200 au mara 100 100, wewe utaangalia. Asubuhi napiga mara fulani, mchana napiga mara fulani, na jioni napiga mara fulani. Hiyo ni katika upande wa mafanikio. Ndugu yangu, utaona mambo yatakavyokuwa, utaona mambo yatakavyobadilika wewe kutoka kwako kwa siri ya jina hili la Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Lakini katika upande wa maradhi, mlolongo utaenda vile vile, ila wewe utaangalia tu anaumwa nini huyu? Huyu anaumwa kisukari, anaumwa kisukari, anaumwa TB, anaumwa TB, anaumwa sijui nini. Utakachokifanya, unachukua jina la yale maradhi anayoumwa yeye, utayapiga kwa idadi ya namba, utakuja utajumlisha na idadi la mgonjwa mwenyewe na idadi ya hilo jina la Allah. Utaona maajabu na siri iliyopo katika namba. Ndugu yangu, namba ina siri ni kubwa sana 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 katika ulimwengu, na mtu yoyote anayetumia namba katika mambo yake, huyo haangalii time Kwamba huu ni muda mushtara, huu ni muda zohari, huu ni muda nini, kwa sababu hivyo vitu vyote zohari, si zuhura, hiyo mida yote ile ya saatul kubra yenyewe imeundika kinamba. Kwa hiyo namba mwenyewe ndio anayefanya kazi, hawao hawana nguvu. Mtu anayepiga kwa namba ni mbaya kuliko anayetumia saatul kubra pekee. Nafikiri nitakuwa nimeeleweka, na muomba Allah atuafikishe minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.